Mwenyekiti, nitakuwa na maswali mawili katika ukurasa wa 38. Swali la kwanza, kitengo cha uthamini. Eneo la dampo Buhongwa alishafanya uthamini muda mrefu, lakini mpaka leo kuna wananchi wengi hawajalipwa fidia yao. Tumejitahidi sana kuwasiliana na mkurugenzi, lakini hakuna chochote ambacho kimetokea. Sasa muombe majibu mkurugenzi aliyepo sasa. Tunafahamu eneo la dampo linafanya kazi, tofali tunauza, kwa hiyo eneo lishaanza kuzalisha, lakini wananchi bado hawajalipwa. Ni lini sasa wananchi hawa ambao wanadai fidia katika eneo la dampo watalipwa stahiki yao?
Naomba nijibu swali la Mheshimiwa Kabadi. Swali la kwanza kuhusu fidia. Wakati naeleza awali nilisema kwamba fidia nyingi tumezielekeza kwa mwaka wa fedha unaokuja, kwa kuwa mwaka huu tumemalizia kifungu ambacho kilikuwa kinalipia fidia. Kwa hiyo nimwahidi kwamba mwaka wa fedha unaanza Julai, kwa kuwa tumetenga fedha kwa ajili ya fidia, basi na wananchi hawa kipindi hiki ndio ambapo watapata fursa ya kulipwa fidia yao.
Lakini kitengo cha ardhi, kuna hoja ambayo kila siku tunaiomba hapa, tuombe kupata majibu sasa. Kuna eneo lile la NBC, na bahati nzuri shirika la NBC limefutwa. Tulikuwa tukiomba kila wakati eneo lile liko wazi, vibaka na majambazi wanaenda kujificha pale, lakini tuliomba ile eneo libadilishwe matumizi, angalau basi itumike kwa matumizi ya umma. Kata ya Buhongwa ni kata moja kubwa, kata kubwa sana, tunahitaji shule, vituo vya afya na hospitali pia. Sasa ni lini eneo hili litabadilishwa matumizi na litumike kwa ajili ya matumizi ya umma ikiwemo hospitali na zahanati na shule za msingi? Asante.
Niwasiliane na Mheshimiwa Diwani tutembelee eneo nilijue undani wake, baadaye tufanye mpango ya kulipanga na.